Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, nikukaribishe katika somo la leo ambalo linaenda kuhusu Mpox, ambao ni ugonjwa ambao umeibuka hivi karibuni. Na mpendwa, nikwambie kitu, endelea kuwa pamoja na channel hii, subscribe, share kwa ajili ya wengine, kwa sababu wakati huu ujumbe ambao upo kwa ajili ya wakati huu unatakiwa ufikie watu wengi. Tafadhali sana share na watu waweze kugundua hizi siri ambazo zimeendelea kufichwa katika mambo kama haya. Bwana akubariki unaposhare, unapojaribu kusubscribe kwa ajili ya masomo mengine yanayofuata. Lakini kabla hatujaingia kwenye somo husika, ni kualike wote tuweze kupiga magoti, kwa wale ambao mko hapa na wale ambao mko online. Wote nawakaribisha tupige magoti tuweze kuomba na kisha tuendelee. Karibu sana. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu. Tunanyenyekea miguuni pako, tunaomba Baba uendelee kuwa pamoja na sisi tunapoenda kujifunza neno lako, mimi na msikilizaji anayenisikiliza kwa mara ya kwanza na wale ambao wameendelea kufuatilia kwa siku zote, wote Baba tunawaweka miguuni pako. Tunaomba utufundishe, naomba uzungumze na kila mmoja wetu. Ruhusu Roho wako Mtakatifu akanene na mioyo ya watoto wako, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu tumekuomba, amina. Mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, katika zama hii tunayoishi, kuna kitu kinaitwa ugonjwa ambao ni mpya kabisa unaitwa Mpox. Jambo hili ni janga ambalo linazidi kuwa kubwa na vyombo vya habari vimeendelea kutangaza. WHO ameutangaza wakiwa wanaonyesha kwamba ni janga jingine ambalo wengine wanaenda mbali wanasema ni kubwa zaidi ya corona. Kwa hiyo corona ilikuwa ni cha mtoto, kwa hiyo hii itakuwa ni kubwa zaidi. Tupitie kwanza taarifa ya habari hizi mbalimbali tuweze kuona ni ugonjwa wa namna gani. Angalia hapo.
The World Health Organization has declared that a fast-spreading new variant of the highly infectious disease Mpox is a global health emergency. It's the second time in 2 years it's been declared as such. The continent's leading health body, the Africa Centers for Disease Control, had already warned it could spiral out of control unless measures are put in place to limit its spread. Here's the Director General of the WHO making the announcement.
Today, the Emergency Committee met and advised me that, in its view, the situation constitutes a public health emergency of international concern. I have accepted that advice.
Our health correspondent Dominic Hughes told us what the announcement from the World Health Organization means.
This is the highest level of alert, really, that the World Health Organization can declare. It's on a par with what they did during the COVID pandemic, for example. Viewers might think back to those rather troubling days. This follows hard on the heels of a similar declaration by Africa's Centre for Disease Control yesterday, which declared this a public health emergency that was continent-wide. Now, the World Health Organization's panel of experts has advised the Director General, as you were saying, that actually this is something that the international community really needs to be aware of. And what it is, is it's a call to arms, really, to try and mobilize not just medical resources, but political resources as well. So the WHO have said they're already on the ground, they are training staff, they are working on vaccines and treatments, they are in position on the ground, but really it's trying to mobilize resources, both financial, political, medical, to try and stop the spread of this virus. It's already, as you were saying in your introduction, it's endemic in the Democratic Republic of Congo, and the vast majority of cases so far this year have been in the DRC, but it's also spread to 15 other countries in Africa, and the concern is that it could spread beyond there too.
So the WHO will want, obviously, assistance from other countries. What does this mean for countries outside Africa as they consider what this might mean for them?
Well, it will mean that, for example, countries in Europe, for example, or the United States, in North and South America, they will Ramp up their monitoring of cases. They'll be on extra high alert to see if any of these cases are present in their country. Because of the nature of Mpox, it can sometimes be look a little bit like chickenpox, for example. When you have those blisters, it starts with sort of flu-like symptoms, but within 1 to 5 days, you can develop these blisters on the skin, and that can sometimes be mistaken for chickenpox. So testing and making sure that those cases are identified quickly will be happening. But also then there's this sort of marshalling of resources to try and get the international community to donate not just medical resources, but money too, because the WHO says they've got a pot of about $13 million, but they clearly are going to need more than that if they're going to take serious action on the ground.
Ndiyo, twende tena tuangalie katika taarifa ya habari nyingine hapo.
Na tukisonga mbele ni kwamba Wizara ya Afya imeongeza uangalizi kwenye mipaka ya taifa hili kufuatia kuthibitishwa kwa kisa cha ugonjwa wa Mpox katika kituo cha mpakani cha Taita Taveta. Wizara hiyo inasema inashirikiana na serikali za kaunti na maafisa wa afya kwenye mipaka ya taifa hili kutoa taarifa kuhusu mbinu za kuzuia msambao wa ugonjwa huo.
Wizara ya Afya siku ya Jumatano ilitangaza kugunduliwa kwa ugonjwa wa Mpox humu nchini baada ya mtu mmoja aliyekuwa akisafiri kutoka Uganda kuelekea Rwanda kupitia humu nchini kupatikana na dalili za ugonjwa huo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, dalili za ugonjwa huo ni pamoja na vipele kwenye ngozi, joto jingi mwilini, kuumwa na kichwa na maumivu ya viungo. Ugonjwa huo unaopatikana katika maeneo ya misitu katika kanda za mashariki, kati na magharibi ya Afrika unaweza kusambazwa kupitia mtagusano na ngozi au viungo vya mwili vya mtu aliyeambukizwa, ikiwa ni pamoja na mdomo na sehemu za siri. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, mchipuko wa ugonjwa wa Mpox umeripotiwa katika mataifa 15 ya bara Afrika tangu mwezi Mei mwaka 2022, ambapo visa 37,588 vimenakiliwa na watu 1451 kuaga dunia kufikia tarehe 28 mwezi uliopita. Wakenya wamehimizwa kudumisha usafi wa kibinafsi kupitia kunawa mikono na kuepuka kutangamana na watu walio na dalili za ugonjwa huo, huku juhudi za kudhibiti msambao zikiwekwa. Kasi cha Namasha, Kuzacha.
Ndiyo, twende tena tuangalie katika taarifa ya habari nyingine hapo.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za mbio ya KTN. Ni kujuzi yaliibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, yapo mengi tuliyokuandalia. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ametangaza kuwa serikali imeanza kuweka mipango kuhakikisha kuwa imeimarisha afya ya jamii kwa kuhakikisha kuwa kuna usafi katika maeneo ya umma ili kuwaepusha na homa ya Mpox ambayo imetangazwa kuwa hatari na WHO. Muthoni ameyasema haya akiwa Mombasa kwenye soko la Kongowea wakati wa kuzindua shughuli hiyo. Muthoni vile vile amesema kuwa serikali itahusisha wachuuzi wa umma moja kwa moja kote nchini ili kuhakikisha kuwa homa hiyo haisambai.
At the border point. While I was coming here, I passed through the Mombasa airport and I had a meeting with the teams. They are already sensitizing the stakeholders to ensure that they know the procedures and all they need to do to sensitize the masses. We had one male identified, and that is the only case that we have had in this country. We do not have any other case. The surveillance at the border points is very high, and the screening, therefore, is also very high. We have also beefed up the human resources at the border points to ensure that we have enough capacity to detect and also to manage the issue.
Na kongamano la magavana wanawake maarufu G7 Summit limefanyika hii leo katika
Lakini pia tuangalie na magazeti mbalimbali kama hayo unayoyaona. Tuangalie tena taarifa nyingine ya habari hapo. Ndiyo, na magazeti mengine kama hayo. Nafikiri mpendwa, umeona kabisa jinsi ambavyo ugonjwa huu unazidi kuendelea. Na mpendwa, labda nikwambie kitu kimoja baada ya kuona kama haya, labda tuulize kwamba je, mambo haya yametabiriwa?
Tukiingia katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 24, aya yake ni ya 3, kuna swali hapo Yesu aliulizwa kwamba itakuwaje? Walimwambia, tuambie mambo haya yatakuwa ni lini, na ni nini dalili ya kuja kwako, na ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Yesu katika aya 4 aliwaambia, angalieni kutakuwa na uongo mwingi. Lakini fungu la 6, fungu la 5 akasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na fungu la 6 wakasema mtasikia habari ya vita na tetesi za vita, angalieni kuhusu hayo mambo. Tuende fungu lile la 7. Sikia hapo fungu la 7 hapo. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa moja, kutakuwa na njaa, zingatia hilo. Lakini jambo la pili ni nini? Tauni. Biblia ya Kiswahili haijaiweka hapo, tauni au magonjwa ya mlipuko. Sikia vizuri, na matetemeko ya nchi mahali mahali, na hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo kutakuwa na njaa, kutakuwa na magonjwa ya mlipuko, na kutakuwa na nini? Matetemeko ya nchi. Na hata katika kitabu cha Luka sura ya 21 fungu lile la 7, bado ameendelea kusema maneno hayo hayo. Anasema walipomuuliza Yesu akaambia, angalieni msitishwe. Fungu la 8, angalieni msije mkadanganywa, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Fungu la 9, nanyi mtakaposikia habari za vita, fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Fungu la 10, kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana ufalme. 11, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, halafu na nini? Njaa ambayo tumeyaona, na nini tena? Tauni mahali mahali, tauni mahali mahali. Tauni ni magonjwa haya, pestilence, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa ya mlipuko. Hii tauni anasema zitakuwepo mahali mahali, matetemeko yatakuwepo mahali mahali. Kwa hiyo kwa mujibu wa WHO anasema huu ugonjwa umepatikana Afrika, lakini sidhani kama utaishia Afrika tu, kwa sababu hiki kitu kimeendelea kutabiriwa. Hebu naomba tuangalie katika kitabu cha The Great Controversy, sawa, Pambano Kuu 589, paragrafu yake ni ya pili. Twende hapo tuone ambacho anakisema hapo. Anasema hivi, sikia vizuri, hebu ona hapo mjoli. Anasema hivi, shetani hutenda kazi pia kupitia nguvu za asili, huvuna mavuno yake ya watu ambao hawajajiandaa. Yeye amejifunza siri za maabara ya viumbe vyote na anatumia nguvu zake zote kutawala na kuongoza nguvu za asili kwa hali ya juu kabisa, kwa kadiri Mungu anavyoruhusu. Unaona, tunaona kabisa kwamba shetani amejifunza siri za maabara, siri za maabara. Kwa hiyo anaweza kabisa kuleta magonjwa, anaweza kabisa kuleta kugundua ugonjwa na kuleta, kwa sababu amejifunza na anatumia nguvu za asili, anatumia nguvu za asili. Kwa hiyo shetani anafanya haya yote, ni shetani. Mungu haleti magonjwa, Mungu anaruhusu kama tulivyoona pale, kwa kadiri Mungu anavyoruhusu. Na wapendwa, kwa sababu ataleta haya magonjwa, hebu tuendelee kuona. Anasema wakati alipohangaika kumtesa Ayubu, ni haraka kiasi gani mifugo na ng'ombe, watumishi wa nyumba na watoto. Sikia hiyo sentensi, mifugo na ng'ombe, watumishi, nyumba na watoto. Sikia vizuri, zingatia hapo, watoto vilifutiliwa mbali. Shida moja ilifuata na shida nyingine ndani ya dakika moja tu. Anasema ni Mungu ndiye anayevikinga viumbe vyake kwa kuvizingira ndani ya ua, kuviepusha na nguvu za mwangamizi. Lakini ulimwengu wa Kikristo umeonyesha dharau kwa sheria ya Yehova. Kumbe dunia inapoonyesha dharau Kwa sheria ya Mungu, amri za Mungu. Mungu anaruhusu changamoto ili waweze kurudi. Sikia vizuri. Na Bwana atatenda kwa haki kile alichosema kwamba ataondoa mibaraka yake kutoka duniani na kuondoa ulinzi wake kutoka kwa wale ambao wanafanya uasi dhidi ya sheria yake na kuwafundisha na kuwalazimisha wengine kufanya hivyo. Shetani anatawala wote, hasa ambao Mungu hawalindi. Sikia mpendwa, wakati watu dunia nzima inapopuuza ujumbe ambao Mungu ametuma kwao, Mungu anaondoa ulinzi. Dunia inapokataa amri za Mungu, amri ya kwanza mpaka ya 10, hasa ya Sabato ambayo imekataliwa na dunia yote, Mungu anachokifanya anaondoa ulinzi ili watu warudi kwake, kwa sababu watu wanakuwa waasi wa sheria yake. Anaondoa, anasema afadhali anasema atawafadhili shetani wale ambao wamekataa kutii amri za Mungu. Shetani atakuwa anawatawala watu kama hao, na anawafadhili na kuwafanikisha katika baadhi, ili kusudi aendeleze makusudi yake mwenyewe, na wengine atawaletea taabu, shida na fadhaa, na kuwafanya waamini kwamba Mungu ndiye anayewatesa. Sikiliza mpendwa, majanga kama haya yanapotokea watu wanasema Mungu ndiye ameleta magonjwa kama haya, anasema Mungu ndiye ameleta. Sikiliza mpendwa, Mungu haleti magonjwa. Mungu hajawahi kuumba magonjwa. Shetani ndiye anayeleta magonjwa, na ametajwa hapa mtumishi wa Mungu Ayubu. Na ngoja kidogo kabla sijaingia kwa Ayubu, naomba nikusomee kitabu cha Maranatha ukurasa wa 174 mpendwa, kinasema hivi: katika mandhari ya mwisho wa historia ya dunia hii, vita vitapamba moto, kutakuwa na tauni, maradhi na njaa. Bado Ellen G. White anarejea Biblia, anasema katika mandhari ya mwisho. Na mimi nataka nikuonyeshe ugonjwa wa Mpox na dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sikiliza mpendwa, katika mandhari ya mwisho wa historia ya dunia hii, vita vitapamba moto kama tunavyoona. Tumeshaangalia sana vita vinavyoendelea leo duniani, tumeshasema sana. Sikiliza vizuri, kutakuwa na tauni na maradhi na njaa. Anasema tena vilindi vya maji vitavuka mipaka yake. Vilindi vya maji vitavuka mipaka yake. Hii ishara wapendwa, tumeendelea kuiona sana. Maradhi yataendelea kuwepo, maana tuna miaka 4 tu hapa. Ukirudi nyuma kidogo, kuna COVID-19 ambayo ilitangazwa mwaka 2020 kwamba ni ugonjwa ambao ni mkali na inalazimu watu waingie mpaka watu wakawekwa mpaka lockdown, makanisa yalifungwa, shule zilifungwa, huduma zilifungwa, yani watu walilazimika kukaa ndani. Takuja tuangalie hiyo. Na tuna miaka tena kadhaa hapo tangu mwaka 1981 kuna ukimwi pia uliwahi ingia. Tutakuja tuangalie haya yote. Sikia mpendwa, vita vitapamba moto katika mandhari ya mwisho, kutakuwa na maradhi na njaa na vilindi vitavuka mipaka yake. Sio ajabu leo kasikia ziwa Victoria limeongezeka, limejaa, yani limeongezeka kuvuka mipaka yake. Ziwa Tanganyika limevuka mipaka yake, bwawa la Mtera limevuka mipaka yake. Si tu hapa Tanzania, katika sehemu zingine zozote vilindi vinazidi kuvuka mipaka yake. Kwa nini? Ni ishara ambayo Mungu ameionyesha, maana mito itaacha njia yake, itaendelea kupanuka kila kukicha. Mito, maziwa, bahari itaendelea. Sikiliza vizuri, mali na maisha vitateketea kwa moto na mafuriko. Hayo tunaendelea kuyaona. Tunapaswa kuendelea kujiandaa kwa ajili ya makao ambayo Kristo amekwenda kuandalia hao wampendao. Mpendwa, tunapoona kama haya mambo yanatokea, lazima wapendwa turudi kujiandaa kwa ajili ya kile ambacho Mungu Yesu ameenda kutuandalia kwa Baba yake. Hayo yote lakini mpendwa, tunaona kabisa katika kitabu cha Pambano Kuu 589 paragrafu ya pili tumeona kabisa aliyetolewa mfano ni Ayubu. Naomba uende pale kitabu cha Ayubu.
Shetani alipomjaribu Ayubu, kuna kitu kimoja ambacho alikifanya hapa. Naomba twende tuangalie kitabu ni cha Ayubu sura ya kwanza. Tuone katika aya ile ya 6. Sikia vizuri, anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzulisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda pamoja nao. Sikia vizuri. Watu wa Mungu walipoenda kujihuzulisha, kanisa la Mungu walipoenda kumwabudu Mungu, shetani naye alienda nao. Swali, alienda kuabudu? Jibu si kweli. Shetani hakwenda kuabudu, alienda kufanya nini? Alienda kupeleka usingizi kwa wale wanaoabudu. Alienda kupeleka kuchati kwa wale wanaoabudu. Alienda kupeleka wale shida, changamoto mbalimbali ziingilie kati ili wasiweze kuelewa kile ambacho neno la Mungu linasema. Walipojihuzulisha, walienda kwenye sherehe ya kakao mkubwa. Sikiza mpendwa, fungu la 7. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema, ndipo shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Alikuwa anazunguka zunguka, hana kazi. Akizunguka zunguka, kuzurura zurura huko, sio kwamba hakuwa na kazi. Alikuwa na kazi, lakini ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 aya 8, alikuwa anatafuta mtu ammeze, maana ndo kazi yake, huzunguka zunguka amkute mtu ammeze, ndo kusudi lake. Kwa hiyo naye alienda. Kisha Bwana akamwambia Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kumbe Mungu alijua kwamba yuko Ayubu na alikuwa katika nchi ya Usi. Mpendwa, hebu naomba twende katika kichwa fungu lile la 8. Je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwerevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mungu anataja sifa za Ayubu. Kwa nini? Mungu anajivunia uwepo wa Ayubu. Ayubu alikuwa amefanya nini? Ayubu alikuwa amejiandaa. Ndio maana alikuwa amejiandaa. Wapendwa, sikiliza vizuri. Alikuwa amejiandaa, alikuwa mkamilifu, alikuwa mwelekevu. Kwa hiyo alikuwa anamcha Mungu, alikuwa ameepukana na dhambi. Napata nini hapa wapendwa? Na sisi natubidi kutubu na kuiamini Injili, kutubu na kurejea. Marko 1:14 na Matendo ya Mitume 3 fungu lile la 37. Sikiliza mpendwa. Ayubu baada ya shetani kutoka kwa Mungu aliruhusiwa tu amjaribu. Kwa nini? Mungu alijisifia akasema Ayubu ni mtumishi wangu. Shetani akamwambia hapana. Ukisoma fungu la 9, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote? Mungu alikuwa amemlinda Ayubu. Na Mungu amesema kwenye Pambano Kuu 589 paragrafu ya 2 kwamba Mungu hataendelea kulinda wale ambao wanakiuka amri zake. Twende mpendwa, tuone. Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa hiyo tuone hapa kwamba Mungu ameruhusu Shetani amjaribu Ayubu. Ayubu pia anasimamia kama kanisa wale ambao watakuwepo katika wakati wa siku za mwisho. Tunapata wapi? Ezekieli 14. Ezekieli 14. Tusome kwanza hii Ezekieli afu tuone. Ezekieli sura yake ni ya 14, aya yake ni ya 14. Biblia Takatifu inasema hivi: wajapokuwamo hawa watatu, watu hawa watatu, wapi? Kanisani, duniani. Sikia, Nuhu wa kwanza na wa pili nani? Danieli. Lakini Ayubu ni wangapi wapendwa? Watatu, na ni wa mwisho. Ayubu kuwamo ndani, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. Biblia Takatifu inasema wachikiwemo watu watatu. Wa kwanza nani? Nuhu, katika kuwaita watu kujenga safina mpya, ujumbe wa malaika watatu. Nuhu, ingieni katika safina, ingieni katika kanisa la Mungu ambao lina ujumbe wa malaika watatu. Nuhu ndiyo kazi hiyo. Lakini pia wa pili nani? Danieli.
Shida ni nini? Sanamu ya mnyama kukataa kuisujudia. Danieli anawakilisha wale ambao hawatajiunga na makanisa katika ulimwengu wa leo. Danieli pia anawakilisha ujumbe wa leo, ujumbe pia ukweli wa leo. Danieli anasimama katika zamu yake, maana ukisoma katika kitabu cha Danieli 12 fungu la mwisho amesema kabisa, enenda zako e Danieli, nao utastarehe, lakini utasimama katika zamu yako. Kwa nini? Wakati alama ya mnyama, wakati sanamu ya mnyama inapoenda kusimamishwa, sanamu ya Nebukadneza, sanamu ya mfalme, muungano wa makanisa, Danieli ataenda kusimama. Kwa hiyo wakiwemo hawa watu wawili, watatu ni Ayubu. Kwa hiyo Ayubu anatajwa kuwa wa mwisho. Twende fungu la 20, anasemaje? Sema wajapokuwemo watu na watapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao. Kwa hiyo tunaona wapendwa, Ayubu anatajwa kuwa mtu wa tatu baada ya Nuhu na Danieli. Maana yake ni wa mwisho kutolewa mfano, ni wa mwisho. Wapendwa, njia nyingine ya mwisho ya shetani ni kuleta magonjwa. Sikiliza, twende kitabu cha Ayubu, turudi kitabu cha Ayubu sura yake ni ya kwanza, Ayubu 1. Twende ile fungu lile la 13. Sikia vizuri, tumeona kabisa Mungu alimruhusu shetani, nenda kamjaribu nani? Ayubu. Nenda kamjaribu Ayubu. Shetani aliruhusiwa. Twende tuone vizuri. Je, shetani alienda mwenyewe kwa Ayubu? Sikia 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila divai katika nyumba ya ndugu yao, wakila divai. 24 Mathayo fungu la 36, watu watakuwa wakila na kunywa kama siku za Nuhu. Wao hawa nao walikuwa wakila katika nyumba ya ndugu yao. 14 Mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe mali walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Sikia vizuri, mara Waseba. Waseba ni nini? Ni kikundi cha wahalifu waliokuwa wanakaa porini. Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, maana wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Tunaona mjumbe wa kwanza anafika kwa Ayubu, anamwambia kuna Waseba. Waseba ni kundi ambalo shetani alitumia, na kikundi ambacho ni cha maangamizi, kilikuwa kinakaa porini. Kama leo jinsi ambavyo shetani anatumia vitu mbalimbali, Boko Haram anatumia vikundi vidogo vidogo vya porini, Alshababu anatumia vikundi vidogo vidogo, Panyarodi anatumia vikundi vidogo vidogo ambavyo ni vya wahalifu vya mtaani. Vikundi hivi vya wahalifu vilikuwa vinakaa porini. Waseba ni makundi ya shetani, mawakala wa shetani. Gen Z, Gen Z wamo humo ndani, waleta machafuko katika nchi. Gen Z ambao ni wa duniani, hawa wote ni mawakala wa yule shetani. Anaendelea kutumia CIA, FBI, ndio wanapofanya uhalifu, kama wanafanya na wao uhalifu, maana ni vikundi ambavyo vinatumika sana. Kama wanafanya nao uhalifu, ni makundi ya shetani kuweza kuangamiza watu. Sikia mpendwa, hilo ni kundi la kwanza lililoenda kwa Ayubu. Shetani hakwenda mwenyewe. Sikia vizuri, na kila alipoenda kuvamia watu walibaki, kuna mabaki yalibaki. Mbaki mleta taarifa, mjumbe alikuwa anabaki mjumbe. Sikia vizuri, 16. Huyu alipokuwa kali akinena, akatokea mwingine na kusema moto wa Mungu. Sikia mpendwa unayenisikiza, eti anaona moto wa nani? Moto wa Mungu, moto wa Mungu. Sikia, mjumbe akafikia na kusema moto wa Mungu. Naomba nikuulize, je, kuna Mungu alileta moto kwa Ayubu? Sikia mpendwa, tuone, hayupo huyo Mungu. Sikia, kutoka mbinguni, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu, mimi peke yangu, mimi peke yangu Mimi peke yangu, mlinzi anasema mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mjumbe alimfikia Ayubu, anasema mimi peke yangu nimebaki, moto wa Mungu umekula nyumba yako. TM, Testimony for the Church. Leo wajumbe wakitufikia wakituambia moto wa Mungu, lazima tuulize kwanza ni wajumbe wa namna gani? Testimony to Ministers and Gospel Workers, shuhuda kwa wachungaji na watendakazi wa Injili, ukurasa wa 409 paragrafu ya 3 inasemaje tena? Mjumbe alifika kwa Ayubu anasema moto wa Mungu. Huku tunaona nini tena? Kuna moto mwingine wa kwetu leo. Moto gani? Moto wa kigeni. Sikia, wengi watasimama kwenye mimbari zetu wakiwa na mwenge na unabii wa uongo mikononi mwao, ukiwa umewashwa kutoka kwenye mwenge wa kuzimu wa shetani. Ikiwa mashaka na kutoamini vitatukuzwa, wahudumu waaminifu wataondolewa kutoka kwa watu wanaofikiri wanajua mengi sana. Wajumbe waaminifu wataondolewa kutoka kwa watu wengi wanaofikiri kwamba wanajua mengi sana. Waadventista wa Sabato wataona wale wajumbe waaminifu wanaowaambia acheni kula nyama, wanaowaambia achaneni na ibada ya miungu, wanaowaambia achaneni na mitindo, achaneni na magwaride, achaneni na kila namna ya upagani, sherehe za kipagani, sherehe za harusi za kipagani. Wajumbe watakaokuwa wakionya hayo magwaride, mapasifinder, vitu vya kipuzi, nyimbo za kijinga, miziki ya kipumbavu na kipagani ndani ya kanisa, watawafukuza. Watawafukuza wajumbe wa Mungu. TM ndio imesema, sikia vizuri. Akasema Kristo, hata wewe katika siku hii ya leo, mambo yaliyo ya amani yako e Yerusalemu, SDA General Conference, mambo yaliyo ya amani yako, lakini sasa yamefichwa machoni pako, hauoni. Wajumbe wa Mungu watakuwa wanaendelea kufunua maovu ya SDA. SDA ambayo ni kipofu, Laodikia haioni. Laiti ungejua General Conference GCSDA, laiti ungejua mambo yapasayo amani yako e Yerusalemu, ungetubu, ungetubu. Ishara hizi zinapoonekana katika ulimwengu, swali ni e Yerusalemu, Waadventista wa Sabato, je, unayajua mambo yapasayo amani yako au bado yamefichwa? Na wale wajumbe wanaoendelea kukuonyesha unawatimua? Moto, moto walikuja, mjumbe alikuja na moto wa shetani akisema ni moto wa Mungu. Wachungaji, walinzi wa kuta za Yerusalemu watakuja na moto wa kishetani wakisema ni wa Mungu, watakuja na mafundisho ya shetani wakisema ni ya Mungu. Wapendwa, hebu twende baada ya moto, nini kilikuja tena kwa Ayubu? Baada ya moto, tusikia vizuri. Ayubu 1 fungu la 17, Biblia Takatifu inasema hivi. Twende tuone. Anasema huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Wakalidayo, Wakalidayo ni watu gani wapendwa? Wakalidayo ni Wababeli, wamekuja na nini? Wamefanya vikosi vitatu kuwafunga watu katika vikosi. Kazi ya Wakalidayo huwa wanawaweka watu katika vikosi vitatu au vikosi zaidi ya vitatu, yaani serikali na dini. Kazi yake ni kuweka serikali, dini na mashirika mengine. Maana Wakalidayo leo hii Babeli inaungamanisha serikali hiyo hiyo inaunganisha Dini hiyo hiyo inaunganisha mashirika na kuwafanya watu wawe katika matita matita. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaenda kuwa katika vikundi vikundi. Wakalidayo kazi yao ni kuwaweka watu katika vikundi vikundi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kuangamiza watumishi, kwa ajili ya kwenda kuua watumishi. Sikia vizuri mpendwa, leo hii kuna kampeni ya kuwarudisha watu wote waliotoka nje ya mfumo warudi kwenye General Conference, warudi kwenye mfumo wote. Kuna kampeni kabisa ya kuhakikisha wote wanarudi. Sikia mpendwa, ni kwenda kuandaliwa ili uweze kuwa chini ya nani? Ya mwongozo wa shetani. Kwa nini? Kuna mfumo wa Babeli ambao unaendelea kufunga watu kwenye mfumo, unaendelea kufunga watu taratibu taratibu, kila mmoja leo katika kila, hata mtaani, kila sehemu unapoishi kuna vikoba, kuna vikundi vya kina mama, kuna vikundi mbalimbali, hata katika jamii unayoishi, vyama vya wafanyakazi, mashirika mbalimbali yanaendelea kufunga watu kiasi cha kwamba utafikia wakati ambapo hautaweza kutoka, utakuwa umefungwa. Na hata kama sheria za hivyo vyama, sheria za hivyo vikundi vitaenda kinyume na sheria ya Mungu, utalazimika kubaki mle kwa sababu umefungwa kwa kuogopa kukosa mahitaji, maradhi, chakula, mavazi. Watu wengi wataogopa kutoka kwenye mashirika kama haya, vikundi. Kazi ya Wakalidayo, na kikundi hiki kazi yake ni kuua watumishi. Visipokuua kimwili vinakuua kiroho, visipokufilisi vinakuua kiroho. Maana wengine wamefilisiwa nyumba zao. 589 paragrafu ya 3, sikiliza vizuri, Great Controversy 589 paragrafu ya 3, Bibi Aloya unabii nasema, 589 paragrafu ya 3 anasema, wakati akionekana kwa wanadamu kama tabibu mkuu, shetani huyo ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa, ataleta COVID, ataleta HIV, ataleta majanga, ataleta Mpox na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa. Sikiza vizuri mpendwa, toka mjini. Miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Hata sasa yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali, naam, majanga ndiyo yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya moto, katika tufani na dhoruba, katika vimbunga, mafuriko, tufani, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali, kila mahali na kwa njia maelfu hugarikisha mazao yaliyokomaa mashambani, njaa na ziki hufuatia. Tumesoma kwenye Mathayo 24, kutakuwa na njaa. Sikia vizuri, magonjwa na matetemeko ya nchi. Ataingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa, magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya hewa, Mpox, COVID-19, PUM na mengine yote. Sikia vizuri, na kusababisha watu maelfu kuangamizwa na magonjwa na ya kuambukizwa. Majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi tena mara kwa mara na kuleta maafa zaidi. Uangamizaji utakuwa kwa wote, wanadamu na wanyama. Dunia inaomboleza, inazimia, watu wenye kiburi wanazofika. Dunia nayo imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele, wamevunja sabato ya Mungu, wamebadili amri za Mungu. Kwa hiyo dunia imekataa Jumamosi kuwa sabato ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaruhusu haya majanga yaendelee kuwepo. Dunia imekataa amri za Mungu, mauaji yanaendelea. Mungu anaruhusu majanga yatokee ili watu warudi kwake. 581 paragraph 589 paragraph ya kwanza, Great Controversy, anasema kwa njia ya umizimu shetani ataonekana kama mfadhili wa wanadamu. Anatumia umizimu, sikia vizuri, akiponya magonjwa ya watu, yani analeta chanjo, analeta magonjwa mwenyewe halafu na chanjo anakuletea mwenyewe. Sikia vizuri, na kudai kuleta mfumo mpya ulio bora zaidi wa imani ya dini. Anataka makanisa yote yaungane yawe kitu kimoja. Anataka dini zote ziungane, Ukristo, Uislamu, Uhindu, vyote viwe kitu kimoja. Sikia vizuri.
Kumbe ana kitu hapo wakati anafanya hayo yote, lakini wakati huo huo akitenda kama mwangamizaji. Majaribu yake yatawaongoza watu wengi sana katika uangamivu. Kutokuwa na kiasi huondoa ufahamu. Sikia vizuri, hujiachia katika anasa, na ndo anayataka haya. Shetani anataka kuweke kwenye anasa. Sikia vizuri, anataka ukose kiasi. Shetani anataka ukose kiasi. Shetani anataka uingie kwenye ugomvi na kufuata umwagaji wa damu. Shetani anafurahia sana vita. Kuna kitu anachokipenda shetani ni vita. Sikia vizuri. Kisha anawasukuma wahusika katika kukuza tamaa. Anawahusika katika kuzama kwenye uovu wa milele na umwagaji wa damu. Lengo lake ni kuyachochea mataifa kupigana yenyewe kwa yenyewe, kwa maana kwa njia hiyo anaweza kuwapotosha na kugeuza akili za watu kutoka kwenye kazi ya kujiandaa, kazi ya matayarisho ya kujiandaa kusimama katika siku ya Mungu. Shetani amekusudia hilo mpendwa, anataka watu waingie kwenye anasa. Ataleta magonjwa, alafu huyo huyo analeta na tiba. Analeta magonjwa, analeta huyo huyo na dawa. Analeta magonjwa, analeta na chanjo anaweka, ili watu wa Mungu waendelee kupigwa sumu ndani ya miili yao, akili yao iruke, wawe kama mazombi yasiyoweza kung'amua jema na baya, wakose kiasi, wale wanavyoona, wale wanavyo, yani wakule chakula kulingana wanachokitaka wao, ili washindwe kufikiri, washindwe kukosa kujizuia, wakose kujizuia, wafanye anasa kwa hali ya juu. Ndicho anachokilenga shetani. Na mbinu ya mwisho shetani aliyoenda kuitumia kwa Ayubu, mpendwa, hebu naomba unifuatilie katika kitabu cha Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu sura yake ni ya kwanza. Atwende sura ya pili ya kitabu cha Ayubu, sura ya pili tuosome fungu la 4. Njia ya mwisho kabisa, baada ya kuona kila akituma, mara ya kwanza alipotuma makombora yake Waseba wakaenda wakaangamiza, akabaki mjumbe. Kila akienda anaenda anaangamiza, anabaki mjumbe mara 4. Lakini cha ajabu kwenye Ayubu 1 fungu lile la mwisho, Ayubu 1 fungu la mwisho, Biblia inasema hivi katika Ayubu 1 fungu la mwisho, tusome fungu la 21, anasema, akasema Ayubu sasa, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Majanga yote yaliyoletwa kwa Ayubu manne yote, Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Sikia sasa nini ambacho alifanya baada ya hapo. Sura ya pili aya yake ya 4, Shetani akamjibu tena Mungu na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atatoa kwa ajili ya uhai wake. Unajua watu wanaogopa kufa, eh? Sikia fungu la 5. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, aya 6, tazama yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza uhai wake, nenda kamsumbue, ila usimuue. Sikia fungu la 7. Basi Shetani akaondoka mbele za uso wa Bwana. Mbinu ya mwisho aliyobakiza ni nini? Akampiga Ayubu kwa majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa chake. Ayubu alipigwa ugonjwa baada ya nini? Watoto wake kufa. Baada ya nini? Nyumba yake kuangamia, watumishi wake, ng'ombe zake, mali. Sikia wapendwa, majaribu yatakuwa kote. Kwenye mali atakutafuta shetani, kwenye watoto atakutafuta, kwenye familia atakutafuta, kwenye kitu chochote. Watu mliojirundikia mali mjini, mlioweka makazi mjini, na kusihi sana, fanya mpango uweze kutoka. Kitachoenda kuja vitaharibiwa, hautabaki na kitu hata kimoja, utatoka na shati na suruali peke yake. Mungu akusaidie. Na najua mna changamoto nyingi za wengine kupishana katika familia, tutoke tusitoke, tutoke tusitoke, mmoja anataka tutoke, mmoja anataka tubaki. Sikilizeni wapendwa, Mungu awasaidie, ombeaneni ili muweze kutoka wote kwa pamoja, lakini pale inapobidi sana, kila mmoja athibitike mwenyewe kwa uamuzi wake kulingana na Mungu anavyomuongoza. Sikiliza vizuri.
Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu kwa majipu mabaya sawa na mpox. Angalia inavyotesa watu, jinsi inavyoonekana ngozi. Ngozi kwa ngozi. Hii ni silaha ya mwisho kabisa shetani anaenda kuitumia. Naye akashika kigae na kujikuna, akaketi majivuni. 9. Ndipo mkewe Ayubu, huyu ni mwanamke huyu, kanisa hili, mwanamke hili kanisa likamwambiaje Ayubu? Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mbona bado unaendelea tu katika kumcha Mungu? Mbona bado unaendelea tu katika matengenezo yako? Mbona bado hujaacha? Kanisa linamwambia Ayubu, umkufuru Mungu ukafe. Kanisa, mwanamke anamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ukafe. Sikia vizuri. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu anenavyo. Sikiliza vizuri, wewe unazungumza kama wanawake wengine. Wewe kanisa unafanana na makanisa mengine. Yapi? Yaliyoanguka, mapumbavu, wanawali wapumbavu walioanguka. Oh, Mungu atusaidie. Wewe unanena kama wanawake wapumbavu. Ehe, sikia vizuri. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu na tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Wapendwa preachers, mwapendwa Waadventista wa Sabato waaminifu, tujichunge pia katika kuzungumza. Sikia vizuri. Hiyo ni Ayubu. Ugonjwa aliyopelekewa unafanana sana na mpox. Lakini pia mpendwa, sikiliza vizuri. Hebu ona hii. Watoto wa Ayubu walikufa. Na tumeona tena huku kuna watoto watakufa kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Ukombozi wa Waisraeli, na hii ni formula. Ukombozi wa Waisraeli, Musa alipotumwa na Yesu kwenda kuwaokoa, alikuta watoto wa Kimisri na watoto wa Israeli waliuawa wengi, walikuwa wanachinjwa japo hawakuisha. Kulikuwa na amri ya kuua watoto wadogo, na ili kuwatoa kule, Mungu alituma tena pigo la kuua watoto, kuwatoa utumwani. Kabla hatujatoka utumwani hapa duniani, kuna watoto watalala, wazee watalala, kupisha ghadhabu inayokuja. Sikia vizuri, kabla ya ujio wa Yesu mara ya kwanza, sauti ilisikika mjini Rama ikisema, kilio na maombolezo. Nani alikuwa anatafutwa? Yesu alikuwa anatafutwa auawe na Herode, Mathayo 2. Yesu alikuwa anatafuta auawe na Herode. Na kwa lugha nyingine tunaweza tukaona kabisa kwamba haya magonjwa yanayotengenezwa ili kuwaua watu, ili kuua watu kwa aina zake, marika yote, ili kuua watu. Shetani anapoleta haya magonjwa analeta akiwa amekusudia kuwatafuta Waadventista wa Sabato. Aliyekuwa anatafuta kuuawa ni nani? Ni Mwisraeli kipindi cha Musa. Ni nani kipindi cha Yesu? Yesu mwenyewe. Ni nani kipindi hiki atakayeenda kutafutwa kuuawa? Waadventista wa Sabato. Yeyote ambaye hatatii sheria 8 za afya. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri, Ministry of Healing 237 nafikiri ukurasa huo. Sheria za afya zipo 8, New Start. Yeyote asiyetii kulingana na hizo sheria za afya atakaendelea kukula nyama. Sikiliza vizuri. Great Controversy 625, Mungu amesema hivi, ni wale ambao wamekuwa wanafunzi wenye bidii wa maandiko, ambao wameipenda iliyo kweli, watakaolindwa dhidi ya madanganyo yenye nguvu yatakayouteka ulimwengu wote. Hiyo ni Great Controversy. Lakini kusomee tena, usiishie hapo. Ngoja twende nikusomee tena. Sikiza vizuri. Nini maana ya majanga haya ya kutisha ya baharini, vyombo vikitoswa na kutoweka kabisa pasipo onyo la kitambo? Nini maana ya ajali katika nchi kavu, moto ukiteketeza utajiri ambao watu wamejilimbikiza na walioupata kwa kiasi kikubwa kwa njia ya kuwakandamiza masikini? Bwana hataingilia kati kulinda miliki ya wale wanaoasi sheria, wanaovunja agano lake na kukanyaga sabato yake, huku wakikubali siku ya kupumzika ya uongo mahali pa sabato yake. Manuscript Release 311 paragraph ya pili anasema mapigo ya Mungu yako karibu kuikumba dunia, yakifagilia mbali majengo ya thamani kubwa, kana kwamba kwa moto wa ghafla Utatoka mbinguni. Je, hukumu hizi zitawaamsha hisia wale wanaodai kuwa Wakristo? Mungu huziruhusu hukumu hizi kuja ili ulimwengu uweze kusikia, kusikiliza, ili wenye dhambi watishike na kutetemeka mbele zake. Mungu anaruhusu majanga haya ili wenye dhambi watishike, wenye dhambi wamtafute Mungu, na yeyote anayekataa kurudi kwa Mungu, yeyote anayekataa kutii, hakika yake atapitiwa na haya majanga, atalala na atakufa kweli. Yeyote anayekataa afya, sheria za afya, magonjwa kama haya yatakuja, Mungu hatalinda. Mungu hatalinda. Yeyote anayekataa, yeyote anayependa, anaendeleza nyama, hata Mungu hatalinda. Yeyote anayekataa sheria ya Mungu ataangamia kabisa. Wajumbe walienda kwa Ayubu walikuwa wanne, na mjumbe wa nne ndiye aliyeleta nini wapendwa? Kifo cha watoto. 400 na ngoja nikusomee 411 Life Sketches, 411 Life Sketches ya Ellen G. White, ramani za maisha ya Ellen G. White, ukurasa wa 411. Naomba nikusomee paragrafu ya 5. Anasema hivi: sasa ilikuja neno ambalo nimetangaza kwamba New York itafagiliwa mbali na wimbi kubwa la maji. Hili sijawahi kusema, nimesema nilipotazama majengo makubwa yanayopanda kule, hadisi baada ya hadisi, yaani muda baada ya muda, ni matukio ya kutisha ya namna gani yatatokea wakati Bwana atakapoinuka kuitikisa dunia kwa kutisha. Ndipo maneno ya Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka la tatu. Ndipo maneno ya Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka la tatu yatatimizwa. Sura yote ya 18 ya Ufunuo ni onyo la kile kinachoujia ulimwengu. Sina mwanga hasa kuhusiana na kile kitakachokuja New York, ila tu najua kwamba siku moja majengo makubwa huko yatatupwa chini kwa kupinduliwa na kupinduliwa kwa nguvu za Mungu kutoka kwa nuru niliyopewa. Najua kwamba uhalifu uko ulimwenguni. Neno moja kutoka kwa Bwana, mguso mmoja wa nguvu zake kuu, na miundo hii mikubwa itaanguka. Matukio yatatokea ya kutisha ambayo hatuwezi kufikiria. Kwa hiyo wapendwa, kumbe ujumbe wa Ufunuo 18 utatokea, nabii alitabiri utatokea pale ambapo Mungu majengo makubwa ya Marekani yatakapoangushwa, na hili tokea, tunaona hapo BBC walizungumza habari ya tukio hili wakisema kabisa kwamba mwaka 2001 watu walikutana na majengo haya ya Marekani yalianguka, na ndipo unabii wa Ufunuo 18, yani malaika yule wa nne, maana kuna wajumbe wanne, malaika yule wa nne alikuja mwaka 2001 kuongeza nguvu kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu mwaka 2001. Wapendwa, nilikuwa nikifuatilia magonjwa. Unajua mjumbe wa nne anakuja anaambatana na magonjwa. Nikafuatilia tena selected diseases outbreak in 2001, magonjwa yaliyotikisa ulimwengu, yaliyochaguliwa, yaliyotikisa ulimwengu mwaka 2001, wakati haya majengo yakitokea, ni magonjwa mengi. Tena mojawapo ilikuwa ni nini? The graphic depicts the location for selected diseases outbreaks in 2001. Outbreaks of cholera occupied in South Africa. Cholera yani kipindupindu mwaka huo 2001 kilitokea katika nchi mbalimbali, yani Afrika, Tanzania, Chad, Afghanistan, India, West Africa, Nigeria, yellow fever in Brazil, homa ya manjano Brazil. Mwaka 2001 mjumbe wa nne alipokuja alikuja na magonjwa, alikuja na magonjwa, yani magonjwa yaliruhusiwa kuandama ulimwengu mwaka 2001, na nikaja kugundua huo huo mwaka kulikuwa na magonjwa mengine, na ndipo dunia ilipotangaza kwamba huo mwaka kwamba ukimwi ulioanza mwaka 1981 umepungua, lakini magonjwa mengine ya mlipuko pestilences yaliibuka, na tumeona kabisa kwamba BBC wanatoa hiyo taarifa, wanasema mashambulio ya Septemba 11, hiki ndicho kilichotokea.
Dakika baada ya nyingine siku hiyo, BBC hao wanasema ulikuwa ni mwaka 2001 Septemba 11, ulikuwa ni mwaka 2001 Septemba 11, siku ambayo ndege nne zilizotekwa asubuhi nyara asubuhi hiyo zilianguka katika majengo mawili makubwa yaliyokuwa vielelezo vya nguvu za kiuchumi, kisiasa, za kijeshi ya Marekani. Kwa hiyo mashambulizi hayo yaliua watu 2996. Sikia, hiyo ni BBC nimemnukuu. Kwa hiyo wapendwa, mwaka 2001 ndipo mjumbe wa nne sisi alitufikia, yaani ujumbe wa malaika yule wa nne alipoingia kazini kuanza kufanya kazi. Ufunuo 18:1 mpaka 3 yatatimizwa. Na tangu huo mwaka tunaona kabisa kwamba magonjwa yaliingia, yani magonjwa yaliruhusiwa kama kipindupindu, hivyo vyote vilivyotajwa hapo. Shetani, sikia, alipeleka mashambulizi hiyo. Sikiza vizuri. La tano lilikuwa ni tabu kwa Ayubu, tabu ya mwisho kabisa ya tano. Maana shetani alipokuja mara ya kwanza wajumbe walimfikia, walikuwa wajumbe wanne walimfikia Ayubu. Shetani akarudi tena, akaenda tena akajipanga upya, akaandaa tabu. Tabu iliyokuja, hebu twende Ufunuo 14 fungu lile la 8, baada ya malaika wale watatu. Ufunuo 14 fungu la 18, 14, 18. Biblia Takatifu inasemaje? Baada ya malaika wale wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. 18, na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu yenye yule mwenye mamlaka kuu juu ya moto, na akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya dhabibu na nchi, maana dhabibu zake zimeiva, dunia inakuja kuja kuvunwa. Malaika huyo. Ahadi ya Mungu katika magonjwa wapendwa, ni kutulinda pale ambapo tunakuwa watiifu kwa sheria za afya. Tunapokuwa watiifu kwa sheria ya afya.
Volume 5 katika gombo la 5 ukurasa wa 451 anasema hivi: wakati Uprotestanti utakaponyosha mkono wake kulivuka lile shimo kubwa na kukumbatia mkono wa mamlaka za Kirumi, wakati utakaponyosha mkono wake kuelekea kuzimu ili kukumbatiana mikono na umizimu, wakati wakiwa chini ya ushawishi wa muungano huu wa washiriki watatu, nchi yetu, yaani nchi ya Marekani, itaikana kila kanuni katika katiba yake kama serikali ya Kiprotestanti na ya kijamhuri, na itaweka mazingira kwa ajili ya uenezaji wa udanganyifu na ulaghai wa kipapa. Hapo ndipo tutakapojua kuwa wakati umekuja kwa ajili ya utendaji wa ajabu wa Shetani, kwa kuwa mwisho u karibu. Kwa wapendwa, tunaona kwamba hapa upapa au Urumi inaenda kutumia taifa la Marekani kupitisha ajenda zake. Kwa hiyo taifa la Kirumi linachokifanya linatumia nchi ya Marekani kuweza kupitisha ajenda zake. Kwa hiyo nchi ya Marekani inapoungana na upapa, nchi ya Marekani inakuwa inaongozwa na mwanamke ambaye ni mwanamke kahaba. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17, Ufunuo 17, tuone fungu lile la 5, tuanzie fungu la 3. Anasema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vile vichwa saba na pembe 10. Kwa hiyo tunaona hapa kuna mwanamke ambaye ni kanisa na ameketi juu ya mnyama. Kwa hiyo mwanamke ndiye anayeendesha serikali. Fungu la 4 nasema, na mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa tunaona tena kwamba huyu mwanamke anaitwa jina la Babeli Mkuu.
Tena ni mama wa makahaba. Naomba tusome fungu la 6. Anasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nilistaajabu ajabu kuu. Kwa hiyo hapa Yohana alipomwona huyu mwanamke, yaani kanisa la Roma, aliona limelewa kwa damu ya watakatifu. Maana yake kanisa hili lilikuwa limewaua watakatifu. Sasa namna ya kuwaua watakatifu linatumia njia mbalimbali, na hapa nataka nikuonyeshe njia moja ambayo leo linaitumia. Mojawapo ya njia ambayo linaitumia, kwa sababu tumeona kwamba shetani anatumia kanisa hili la Katoliki, lakini pia shetani huyo huyo anatumia dini mbalimbali, shetani huyo huyo anatumia makanisa, shetani anatumia mashirika, shetani anatumia nchi popote pale anapopewa utawala. Katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4 ukurasa wa 495 paragrafu ya kwanza, yeye ameandika, nabii akaandika akasema hivi: shetani huwapa wanadamu falme za ulimwengu huu kama wanampa utawala. Shetani anawapa wanadamu falme za ulimwengu huu kama tu wanampa nini? Utawala. Kwa hiyo shetani anapopata utawala popote pale, kila serikali, yeye anaingia. Yeye anaingia, na anapoingia anaongoza serikali, anaongoza mashirika. Kwa hiyo mashirika yote kama WHO, yaani kama halijaongozwa na Mungu ujue limeongozwa na shetani. Sasa yote hayo yanakuwa chini ya shetani na shetani anakuwa anatumia serikali. Nataka nikuonyeshe fungu lile la Ufunuo 18 fungu lile la 13. Anasema hivi, hizi ni biashara ambazo kanisa linazifanya kwa ajili ya watu. Anasema, na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri wa ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kwa hiyo pia linafanyia hili kanisa ambao ni Babeli, linafanyia miili ya watu biashara, roho za watu linazifanyia biashara, miili ya watu inafanyiwa biashara. Yaani analeta ugonjwa halafu anakutengenezea chanjo, analeta ugonjwa anakutengenezea na tiba ili auze madawa. Ndicho wanachokifanya hapa. Na twende fungu lile la 23 na 24. Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 18, anasema wala nuru na taa haitamulika ndani yako tena kabisa. Hiyo ni Babeli. Wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako kabisa, maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Uchawi wako, uchawi wake ndiye ambaye umedanganya mataifa. Na uchawi unaosema hapa ni sorceries, ambao ni sayansi pia, sorceries. Kwa hiyo ni technology fulani au ni ujuzi fulani ambao anakuwa nao huyu mwanamke na anakuwa anatumia. Kwa hiyo anaweza kabisa kutengeneza ugonjwa, lakini pia ana uwezo kabisa wa kuleta na tiba yake. Yaani anatengeneza ugonjwa ili atafute hela, anatengeneza na tiba yake na wengi wananunua. Sasa fungu la 24 anasema ndani ya Babeli, anasema na ndani yake ilionekana damu ya manabii ndani ya Babeli na ya watakatifu. Sikia vizuri na sentensi inayofuata, na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Kwa hiyo nchi yote ina watu wamefishwa. Watu waliofishwa juu ya nchi ni watu ambao wamekufa kwa kuuawa na Rumi. Rumi, watu wote hawa sio manabii wala sio watakatifu. Kwa hiyo tujue kabisa Rumi iliua watakatifu, Rumi iliua manabii, lakini pia Rumi ina watu waliouawa katika nchi. Waliouawa wapi? Sehemu ambako shetani ameweka mitego yake, sehemu mbalimbali, na hata katika magonjwa kama haya. Shetani ndiye anayeingiza Haya magonjwa ili watu wa Mungu waendelee kupotea na kuangamia, na ndilo kusudi lake, ni kuangamiza. Yeye anapenda sana watu wauawe na kumwaga damu. Tumesoma hapo. Kwa hiyo tumesoma pia, anasema analeta magonjwa na akionekana kama tabibu mkuu, na kumbe ndiye mwangamizaji, anafanyia biashara miili ya watu. Kwa hiyo kupitia upapa ambapo shetani anatumia, kupitia nchi ya Marekani ambapo shetani anatumia, ndiyo haya yote yataendelea kuibuka, magonjwa, majanga na kila namna ya majanga ambayo yataenda kuibuka ya uovu wote. Hii yote ni kwa sababu ya utendaji wa huyu mwanamke. Kwa hiyo magonjwa kama vile ukimwi, corona ile COVID-19 na hii mpox ni magonjwa ambayo yanasababisha vifo, na hii damu ya watu wanaouawa katika hata magonjwa kama haya ni lazima itaonekana katika Babeli. Babeli inaenda kuonekana ikiwa na damu za hawa watu wa Mungu ambao wameuawa katika nchi. Na kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4 495 inasema shetani huwapatia wanadamu falme za ulimwengu kama tu watampatia utawala. Wengi ulifanya jambo hili na kupoteza mbingu. Ni heri zaidi kufa kuliko kufanya dhambi. Heri zaidi kuwa mhitaji kuliko kufanya hila. Heri zaidi kuona njaa kuliko kudanganya. Na mpendwa, tusome pia Shuhuda kwa Kanisa gombo lile la 5 ukurasa wa 107 147. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 147. Ambapo inasema hivi: chagueni umasikini, lawama, kujitenga na marafiki au mateso yoyote badala ya kuchafua roho na dhambi. Chagueni kufa kwa sababu ya kukataa kuiaibisha au kuivunja sheria ya Mungu. Ndivyo inapaswa kuwa kauli mbiu ya kila Mkristo. Mpendwa, uwe makini sana katika kila hatua. Pia ni jambo ambalo kwa nyakati hizi tunapaswa tu kumwomba Mungu atusaidie, maana majanga haya yatazidi kuongezeka tena na tena, siku baada ya siku, wala hakuna siku ambapo dunia hii itaenda kutulia. Tumesoma nukuu hapo, inatuambia kabisa ya kwamba hakuna siku dunia itatulia iachane na majanga ikose vita. Hapana, dunia inaenda kutikiswa na umwagaji wa damu. Tena umwagaji wa damu utakuwa mwingi sana katika dunia ya leo. Na hivyo wapendwa, mimi ninasihi sana kila mmoja kwa kadri anavyoweza, hebu jitahidi muombe Mungu katika kila hatua. Yaani ni heri za awamu hii kama Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4 495 paragrafu ya kwanza inavyosema. Za awamu hii wapendwa, lazima kabisa tuinuke, tutetee kweli ya neno la Mungu, tutetee kweli ya Biblia, na Bwana atuongoze kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa namna Mungu anavyomjalia, asimame kidete kutetea amri ya Mungu na sheria ya Mungu, ambapo shetani na ulimwengu wote na serikali nyingi zimeendelea kusukumia mbali sheria ya Mungu.
Basi wapendwa, mimi nitaishia hapo kwa leo. Mungu atujalie tuwe watiifu kwa sheria yake. Wapendwa, majanga haya, ugonjwa huu, nahitimisha kwa kusema ugonjwa huu utasababisha vifo kwa watu, na magonjwa mengine yatakayokuja yatasababisha vifo kwa watu, na watu ambao Mungu ataruhusu walale ni wale ambao anajua mbeleni watamkana. Inaweza ikawa ni wewe ama mimi au mtu mwingine yoyote atakayeruhusiwa kulala, atalala kwa sababu Mungu anaona mbeleni kuna taabu. Kwa hiyo wapendwa, tuko karibu sana na ziki inayokuja ulimwenguni, ziki ambayo itainuka na imeshaanza taratibu taratibu. Hizi ziki tunayoiona, changamoto hizi nyingi, lakini niwaambie wapendwa, dunia hii haitatulia mpaka Yesu anaenda kurudi. Ziki kuu inakuja. Je, tumejiandaa? Je, nimejiandaa? Ni jambo ambalo la msingi sana kuomba toba kwa Mungu na kunyenyekea miguuni pake ili atusamehe, atuandae tuweze kufaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Tuombe toba wapendwa, tusafishe mioyo yetu. Ziki inakuja muda sio mrefu, ibada ya Jumapili inaweza kwenda kutangazwa. Kwa nini? Kwa sababu dalili zote zinaonekana. Muda sio mrefu ziki inaweza kutokea.
Na wapendwa, niwaambie kitu cha msingi sana, turudini kwa Mungu. Yesu yuaja. Mpendwa unayenisikiliza Jumapili, mtu wa kanisa lolote, wa Ijumaa, wa msikitini, sikiliza mpendwa, ni wakati wa kutubu na kushika amri za Mungu, kurudi kwake, maana Mungu hatalinda mdhambi. Mungu hatalinda mdhambi, watu watafagiliwa mbali. Majanga yanayokuja ni ya kutisha, ajali hizi zote zinaendelea ni nyingi. Mungu atusaidie sana, turudi kwake, tujikabidhi kwa Mungu, tupate ulinzi kwa Mungu. Hakuna sehemu tunaweza kukimbia, maana kama wengine wamekimbilia sayari zingine, wanataka wanaomba wakimbilie sayari zingine, wanafanya utafiti wakimbilie sayari nyingine kuepukana na ziki inayokuja. Lakini Mungu ameahidi kwenye kitabu cha Amosi 9:1-4, amesema nitawashusha huko, nitawatoa huko, hakuna atakayebaki, hakuna atakayekimbia. Yaani sehemu pekee ya kuweza kuweka kimbilio letu ni kwa Yesu Kristo. Mungu akujalie mpendwa, Mungu anijalie tuweze kujiandaa. Yuaja mkombozi, yuaja na mawingu, tujiandae tuweze kumlaki, na Bwana akubariki sana. Asante, tuweze kuomba. Tunakushukuru e Mungu, Bwana wa mabwana, muumba mbingu na nchi. Tumepiga magoti kwa imani tulionayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunaomba tunakushukuru kwa sababu umetuongoza tangu tulipoanza kujifunza hata masaa haya. Tumehitimisha, jina lako litukuzwe. Na kusihi Baba kwa ajili ya mama yule, baba yule anayehangaika namna ya kutoka mjini, umwezeshe pia. Umwezeshe pia. Msaidie wawe na umoja katika familia kwa kujifunza kweli yako. Baba, wasaidie pia kuweza kuelewa ni nyakati hizi ambazo Baba ni za hatari, tena ni muda wowote ambapo Baba ziki inayotukaribia sana. Tunaomba Baba utusaidie kuweza kuelewa maneno haya. Ni ombi ambalo tunalikabidhi kwako. Tunakusihi Baba yetu, usituache katukuta gizani. Watoto wako tunaomba Baba tuwe katika nuru yako. Tupatie ukweli wako. Tusaidie Baba tuwe na toba ya kweli ya Biblia. Tunaomba katika miguu yako kwa imani tuliyo nayo kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.